Fresh. Tuko live Mlimani City na Mbosso Khan ametukutanisha hapa leo. Room number 3 ni nini? Tuko naye hapa aweze kutuambia leo ana jambo gani. Nakuaje Mbosso?
Shwari bro, namshukuru Mungu.
Vizuri. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Tuambie leo room number 3 ukutanisha industry nzima hapa. Ukiachana EP kuna jambo gani zaidi?
Kwanza nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Nawashukuru sana manake pengine kuna shughuli nyingi mngeweza kuzifanya ila mmechagua mje kumsupport na kumsikiliza Mbosso. Na sio kumsikiliza tu, kuchukua hivi vyumba vyake vitatu na kuwapelekea wananchi waliokuwa mbali majumbani, sehemu tofauti tofauti, kwenye ma TV, kwenye mitandao, ili waweze kufahamu kwa nini tupo kwenye chumba namba 3. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini kingine sidhani kama natakiwa nikizungumzie sana.
Samahani kwanza, samahani kwanza, samahani kwanza. Mbosso mwanetu, unataka kila kitu kiende sawa, si ndio? Tumpe space, twende sawa, tumpe space kila mtu apate. Kama nyingine sijapata, pate kitu kikubwa kiende.
Kweli.
Huyo ndugu yetu, damu yetu. Sasa tusikiliza sisi.
Tunatakiwa tufanyeje?
Yaani tunakuwa sisi turudi nyuma kwanza, turudi nyuma
Oa, mko sawa kameramani?
Turudi nyuma.
kwanza, turudi nyuma, turudi nyuma, tuwe comfortable, kila mtu apate picha.
Turudi nyuma. Turudi nyuma.
Turudi nyuma, tumpe nafasi msanii aonekane.
Oya, yeye cameraman rudini nyuma kwanza, rudini kidogo nyuma ili
Vitu viende, au bana. Mic hapa.
Umesikia? Gabi.
Wakubwa, turudi nyuma hivi, tupate nafasi kubwa.
Roja, Roja. Njoo, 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 njoo bro. Sogea, sogea, sogea.
Interview iwe kubwa.
Tunaharibu interview.
Karibu interview kabisa yani.
Njoo Roja, sogea.
Nikosa hiyo interview.
Roja mbona kama ndo mkongwe hivi? Anatakiwa asikilizwe.
Aheshimiwe.
Sasa mimi nasimama vipi hapa?
Ape heshima yake.
Ah, basi tujibane basi wote hapa fresh, au sio?
Nafikiri kwa sababu kamera si zinaweza kwenda juu, basi kamera zingerudi nyuma, maiki ndo zingekuwa karibu. Sawa.
Tunapimia kwa mara ya kwanza room number 3. Mbosso, kwanza tunatamani pia kufahamu kwa mara ya kwanza, najua leo ni safari mpya tunaianzisha kwenye career yako ya muziki. Tuanzie kwanza pale ambapo ulipoanza kutizi kwenye mitandao, kwenye green green ile, watu walianza kustuka bana, Mbosso kitu gani kinakuja? Kwanza tuambie kwa nini umechagua green green?
Green ni rangi ya kupoza, I shout. Hilo la kwanza. La pili, green manake inakuruhusu kama mtu ambaye unasimama kwenye traffic light unakuwa unaelewa hapa kuna red, kuna yellow na kuna green. Sasa inapokuja green manake unaruhusiwa kuanza safari uende. Kwa hiyo nilichagua rangi ya green kwa sababu nilichagua kujiruhusu sasa. Nilikaa takriban miezi 4 sijafanya movement yoyote ya muziki zaidi ya show corporate ambazo nilikuwa nazifanya, lakini niliamua sasa huu ni wakati wa mimi kwenda. Kwa hiyo ile ni ishara ya rangi ya kuniruhusu sasa, huu wakati wangu jamani. Najua nimekaa muda mrefu kimya, kwa hiyo huu ni wakati wangu na naimani watu walikuwa wananisubiri kwa hamu. Nafurahi pia kuona watu waandishi wa habari mmekuwa wengi kiasi kwamba mpaka tunasukumana kutaka interview, manake huu ni upendo. Kwa hiyo na appreciate na washukuru sana. Kwa lengo ndio.
Mbosso, hii ni jambo lako la kwanza tangu utoke WCB, lakini tumeona unapata support kubwa sana kwa Wasafi, tukianzia kwenye Wasafi TV mpaka CEO mwenye Diamond Platnumz akiwa ana post kwenye Insta story yake kuhusu hilo na wengine.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Una lipi la kusema kwenye hilo?
Nafikiri kwa sababu Wasafi mimi ni familia yangu. Ngoja nikuweke sawa kitu kimoja. Mimi na Wasafi kilichobadilika ni mikataba ya muziki. Karatasi, yani ni karatasi tu ambalo sisi Wandengereko tunaita kusosa. Unaweza ukalichukua ukaenda kusosa. Unaelewa? Kwa hiyo ni karatasi ndio limebadilika, lakini sisi ni binadamu, ni familia. Same same na media nyingine. Ndio maana ukiangalia bana yangu ina media almost zote ambazo unajua, kuna Crown Media, kuna Clouds, kuna EFM, kuna Wasafi, kwa sababu ni familia zangu, ndio maana zimenisupport. Na kama mlikuwa mnaona hata vitu vyangu walikuwa wananipostia, so out hata blog tofauti tofauti, maana yake ni familia zangu, yeah.
Tumevuka chumba namba 1, namba 2. Kwa nini room namba 3 Mbosso?
Kwa sababu ni chumba namba 3, kwa hiyo twendeni tukakione chumba namba 3.
Au simple.
Kama tuko sawa? Sawa, tuko sawa, si ndio?
Yes, tuko kwenye usiku wa room number 3.
Oya utulivu basi, oya utulivu. Anzisha interview baba.
Watu wakae sawa kwanza loja.
Oya, washikaji rudini basi makameramani nyuma kidogo.
Rudi nyuma. Waandishi sisi hatuna shida mbele kule.
Oya, sikia.
Wapepeta kaa wawili tu watuwakilisha freshi.
Sawa.
Roja hapa tunakuelekeza maisha yatakwenda.
Shika shika blaza.
Fresh wakubwa. Yes, tuko kwenye usiku wa Mbosso na leo.